Karibu katika hatua yetu ya 10. Katika hatua yetu ya 10 tunaangalia kuchagua biashara ya kufanya. Sasa tumeshaangalia katika hatua yetu ya 9 tulikuwa tunaangalia dondoo za msingi zinazoweza kukuongoza kuchagua wazo sahihi ama wazo zuri la biashara. Sasa chukulia kwamba katika hatua ile umeshachagua sasa. Katika hatua yetu ya 10 ni kuchagua sasa ile biashara ya kufanya. Katika kuchagua biashara sahihi sasa kwako ni lazima ujiulize maswali kadhaa yatakayokusaidia kufanya uamuzi. Lazima ujiulize maswali haya. Na swali la kwanza ambalo unatakiwa ujiulize, muda wako mwingi wewe unapenda kutumia kufanya nini? Mawazo yanaweza kuwa mengi sana ya biashara, bado una changamoto ya kuchagua uchague kati ya lipi. Unao mawazo kama 30, unao mawazo kama 40 au 80, lakini unachanganyikiwa lipi uanze, lipi uache, uchague lipi kwa muda huu, uchague lipi, lipi lifuate, upangilieje? Sasa swali la kwanza nimeshakwambia ujiulize hivyo kwamba muda wangu mwingi huwa napenda kutumia kufanya kitu gani? Inaweza ikakusukuma kujua wewe ni mtu unayeweza kufanya kitu gani. Kuna mtu mwingine anaweza kawa na uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kupika. Lakini sasa muda mwingi sana yeye kwenye kupika pika ndio anapenda sana. Yaani ikifika swala la kupika yeye kwake ni kama sehemu ya burudani. Yaani kupika kwake ni kitu ambacho anakipenda sana. Lakini pia akikipika watu wengi wanaona kama vile kwa kweli leo fulani hajapika. Yaani kikiliwa mtu mwingine akipika wanajua kabisa watu kwamba leo kwenye mgahawa watu wengine wakienda wanaenda kula kwa sababu kuna mtu fulani anayepika pale. Wanasema kwa kweli hiki chakula cha leo ni cha fulani, hiki sio cha kwake. Mtu anaweza akahisi kabisa kwamba chakula hiki ni kizuri kwa sababu mtu fulani ametengeneza. Hii ukijua itakusaidia sana kuchagua wazo ambalo wewe unaweza kaendana nalo, wazo ambalo wewe unaweza kalimudu na ikawa biashara yako bora na nzuri kabisa. Swali la pili la kujiuliza ni ujuzi gani, au iwe ni taaluma au uliojifunza ambao unalo. Ujuzi ambao unao aidha kwa taaluma ama tu umejifunza. Nikisema taaluma, inawezekana umesomea, kuna ule ujuzi unaopata kwa kwenda kusomea fani fulani, unakuwa mtaalamu kabisa. Lakini kuna ujuzi mwingine unaopata kwa kujifunza mtaani na unakuwa mjuzi kabisa katika eneo hilo. Sasa jiulize ni ujuzi upi ambao unao. Kwa mfano niseme kuna mtu amejifunza utengenezaji wa magari ama vyombo vya moto kama pikipiki au bajaji. Amejifunza mtaani, lakini ni fundi ambaye anaweza akaifungua gari yote akaisambaza na akaitengeneza na gari ikawa nzuri na bora kweli kweli. Lakini kuna mwingine amekwenda chuo pia akasoma hiyo hiyo huo ufundi. Yeye ana ujuzi kwa kusomea, huyu ana ujuzi kwa kujifunza tu mtaani. Wote ni mafundi. Sasa angalia ni upi ambao unaweza. Hapo hapo ndipo unapoanzia wazo lako la biashara. Inawezekana unahangaika na unateseka sana muda mrefu, unatafuta kwamba wewe ufanye nini, uanzie wapi. Sasa hapo hapo ndipo mahali pa kuanzia. Ujuzi ule ulionao, hiyo ndio njia ya kuchagua pia wazo lako la biashara. Hapo ndipo pa kuchagua biashara ya kufanya. Hii inakurahisishia sana hasa swala la mtaji. Wengi tunalalamika sina hela, sina hela. Lakini kumbe ujuzi unao, hapo ndipo pa kuanzia. Unaweza kupata mtu mwenye fedha mkaungana, kwa sababu una ujuzi, yeye ana ujuzi, mkaungana mkatengeneza garage. Nimechukulia mfano kwenye ufundi. Lakini swala la tatu la kujiuliza, nini watu wanasema sana kuhusu wewe? Au kipi wanachokipenda sana kutoka kwako? Au wanachofurahishwa nacho kutoka kwako? Inawezekana tu kasikiliza sauti za watu, kumbe ndio wazo la biashara hapo lilikuwa nakusubiria. Watu wengi wanakuambia, bwana, aisee, unajua ukiimba, yani kwa kweli wewe ukiimba mimi nabarikiwa sana. Kwa nini usiimbe? Mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kumbe manake unapoimba kuna kitu unakiweka kwao na unafahamu. Mziki ni biashara, ni kitu kinachoweza kuleta mkate mezani. Kwa hiyo unaanzia hapo, kumbe umehangaika, umesomea taaluma nyingine, unatafuta biashara, au umekaa mtaani unalalamika, unalalamika tu, unalia, sina kitu cha kufanya, sina kitu. Sio kweli. Katika vitu ambavyo nilishakataa sana ni kwamba ni mtu anayesema eti hakuna kitu cha kufanya. Sio kweli hata kidogo. Ukisema huna cha kufanya utakuwa unamkosoa Mungu. Kwa nini alikuumba? Hakuna mtu asiye na kitu cha kufanya. Kila mtu, kila binadamu ana kitu cha kuleta kwenye jamii.
Ndio maana Mungu akatuumba tofauti. Kwa nini? Kwa sababu tofauti zetu ndiko kufaana. Maisha yanaendelea duniani kwa sababu ya zile tofauti tulizo nazo. Kwa hiyo pia angalia kile watu wanachokisema sana muda mwingi, wanachokisema sana kuhusu wewe kwenye eneo lolote. Hii ni kipaji au ni taaluma? Unaweza ukawa na vipaji vingi vingi, vitatu vinne, lakini watu wanazungumzia sana kitu kimoja. Wekeza huko, unasikia huyu mtu angetuongoza, unakuta una uwezo sana kuwa kiongozi kumbe. Na ule uongozi unawezekana ukakuletea, ukakufanya wewe ukapata kipato. Swali la nne la kujiuliza, nitakuwa na muda kiasi gani katika kuendesha biashara yenye mafanikio? Lazima ujiulize. Lazima ujiulize kwamba utakuwa na muda kiasi gani unapotaka kufanya sasa, kuchagua biashara ya kufanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna biashara nyingine zinahitaji sana muda mwingi uwepo. Sasa lazima ujiulize kwamba okay, kuna watu wengine wameajiriwa ajira za mkataba wa muda mrefu, wengine za muda mfupi, lakini pia wanaanzisha biashara. Sasa lazima uangalie ile biashara unayotaka kuanzisha. Una muda wa kutosha kuisimamia au kuifanya? Bahati mbaya kabisa kuna biashara nyingine unayoanzisha ni wewe mwenyewe pia una ujuzi. Labda kwa mfano unatengeneza keki, mjuzi mzuri sana, au unashona nguo vizuri sana na watu wanapenda sana ukiwashonea, lakini pia umeajiriwa muda mwingi huko ofisini, na ukifungua ofisi watu wengi wanakuja huku kukufuata wewe, labda wewe ni msusi mzuri sana, lakini pia umeajiriwa. Kwa hiyo lazima uangalie unapotaka kuanzisha, je, utapata muda? Ukianzisha watu wanakutaka wewe pekee, ujue kabisa ile biashara itakwama kwa sababu utashindwa kugawa muda. Unless pale ambapo umeweza kusimamia kitu kimoja, unafanya biashara tu, unaweka muda wako pale wa kutosha. Swali la tano na la mwisho kwa leo ni kwamba je, hobby au interest yako ulionayo inaweza kuingia sokoni? Yaani hiyo hobby sasa, hicho ulichonacho unachokipenda sana, je, unaweza kukiweka sokoni? Yaani kwa mfano, wewe unapenda sana mpira. Wewe kama wewe unaweza kuingiza hicho kipaji chako ama hicho unachokipenda sokoni? Lazima ujiulize kabla hujaanza biashara au kabla hujachagua wazo la biashara, kwa sababu inawezekana unalo hilo lakini hauwezi kuipeleka sokoni. Na kama ni kipaji, ni ujuzi, hauwezi kuingiza sokoni, bado wazo la biashara hapo haliwezekaniki. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba hobi yako ni ipi ambayo inaweza kuwa sokoni kwa sasa. Unaweza ukawa nazo nyingi, mbili tatu, ukaona kwamba okay, hii ya mziki ndio rahisi sana kuingiza sokoni kwa sasa, tumia hiyo. Una mpira, unajua kucheza mpira, unajua kucheza kwa maana kudance, unajua kuimba, unajua kutunga mziki, unajua labda kucheza, kutumia vyombo vya mziki. Sasa lazima uangalie ni ipi ambayo iko sokoni. Hiyo ndio unaweza kuchagua sasa kwa wakati huo ulionao, kwa majira ama kwa mazingira ulionayo. Inawezekana hiyo ni mazingira ulionayo kwamba kwa jamii yangu mimi nikija na mziki naona nitapata biashara haraka. Biashara yangu inaweza ikafanya vizuri haraka. Kwa hiyo zingatia kuchagua biashara ya kufanya kwa kuangalia ama kwa kupata majibu haya ya maswali haya. Asante, endelea kufuatilia hatua yetu ya 11. Hatua yetu ya 11 itakusaidia zaidi unapotoka kwenye hii hatua sasa. Inatakiwa ufuate hii hatua ya 11, ndio itawezekana pia kutekeleza hii hatua ambayo tumetoka kwenye hatua ya 10 ya kuchagua. Asante kwa kusikiliza na kufuatilia. Karibu tena katika hatua yetu inayofuata.